Tatu ya shamba la Mkongwe ikiwa tayari kwa mnada kuuziwa wenyeji wa kaunti ya Taita Taveta. Mbunge wa Mwatate Peter Shake amekashifu baadhi ya watu na viongozi wanaopotosha wakazi kuhusu sehemu hiyo ya ardhi na kuwataja kuwa adui wa maendeleo. Akizungumza na waandishi wa habari, Shake amewataka wenyeji kuchukua hatua ya kununua sehemu hiyo ili kujinufaisha kimaendeleo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Unaendelea kutolewa kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta popote walipo kuchukua hatua ya kuweza kununua sehemu ya ardhi iliyotolewa katika shamba la Mkonge eneo la Mwatate. Kwa hivi punde kuendelea kushinikiza wakazi kuchukua hatua hiyo ni mbunge wa Mwatate Peter Shake, na sasa tutakuwa tunapata kauli yake kwa upana kuhusiana na swala hili.
Kwa hivyo mimi kitu ninaomba watu wa Taita na Taveta tuchukue hiyo nafasi ili tukaweze kumiliki hizo plot, maana itakuwa ni city kubwa sana. Kama wale ambao wametembea wakafika Tatu City, that is what will be, itakuwa kama kitu kama hicho. Kwa hivyo tunaomba hiyo nafasi watu wa Taita na Taveta tusipoteze, maana tumepewa window ya miezi 6. Ingawaje ninataka niongee naye, maana muda umeshaisha tayari mwezi mmoja na nusu, basi aweze kusukuma mpaka mwisho wa Disemba. Na la kusikitisha ni kwamba tumeona kuna wengine, kuna hata pia viongozi wameendelea kupinga jambo hilo. Lakini wacha niseme hapa kinagaubaga ya kwamba anayepinga jambo hilo ni adui mkubwa sana wa Mwatate. Wacha niseme pia ni adui mkubwa wa Taita na Taveta. Maana hiyo itakuwa ni game changer. Tuko na matatizo ya plots, Mwatate imeisha. Lingine tuko na matatizo ya revenue kwa kaunti yetu. Kazi itakapoanza pale, kaunti itapata revenue ya kutosha. Wakati city imeshafanyika, majengo yamejengwa, kutakuwa na biashara zinaendelea pale, kutakuwa na factories. Hizo zitasaidia vijana wetu kupata makazi hapo. Kwa hivyo ndiposa ninasema ya kwamba mwenye kupinga mradi huo basi huyo ni adui mkubwa sana wa Taita na Taveta hii. Kwa hivyo ninaomba watu wa Taita ambao mko nje, mko kwa diaspora, mchukue nafasi muda huu uliotolewa miezi 6, tafadhali tununue, ikiwezekana tununue hizo plots zote ili tukaweze kumiliki hiyo city, maana itakuwa ni city kubwa na sisi wenyewe ndio tunatakana tuwe wamiliki wa city hiyo. Kwa hivyo ninaomba kwa unyenyekevu sana, mtu yoyote ambaye anaitwa Mtaita asikose portion ya plot mahali pale. Na tutakapofanya hivyo, ninaamini ya kwamba economy ya Taita na Taveta itainuliwa na hiyo city, maana itakuwa ni city ingine kama city hizo zingine. It might be among the 5 top cities in this country. Kwa hivyo tunaomba tuunge hilo jambo mkono, tulishike mkono sisi wenyewe. Taita ni sisi wenyewe tutaijenga, Mwatate ni sisi wenyewe tutaijenga.
Naam, ni kauli ambayo amesisitiza kwamba itakuwa hatua bora wakazi wakichukua ili kuondokea changamoto ya uhaba wa ardhi katika kaunti hii ya Taita Taveta. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na tukiachana taarifa yake Julius Mariki, huduma ya ukaguzi wa afya.